Mwenzenu aje wabwengue mle, alafu moto uanze kuwaka chini chini. Tuwe macho ya Bwana na kuamuru kuanzia sasa, mwanamke wa Kiafrika ni macho ya Bwana, mwanaume wa Kiafrika ni macho ya kanisa. Songa mbele. Wee! Mimi nilihubiri Japan, Tokyo Japan. Nilihubiri conference ya zaidi ya watu 4,000 Tokyo, Japan, na nikahubiri ushahidi 13 kwamba mtu aliyekufa anafufuka. Na tulipofika Osaka tukarudisha binti mmoja anaitwa Masami. Osaka. Maana yake ni nini? Miujiza itaanzia Afrika. Waafrika ni macho ya Bwana. Hobabu akaambiwa na Musa, wewe ni macho yetu, akasema siendi. Lakini leo sisi tunaambiwa na Roho Mtakatifu, nyinyi ni macho yetu, tunasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tunakwenda. Hebu sema amen. Ndiyo maana sikiliza kwa makini, sikiliza kidogo, kaa kidogo, dakika chache, kaa kidogo, sit. Ndiyo maana mzungu yuko bize kutafuta Afrika aifanyie mauzauza gani kiuchumi, kisiasa, kwa vyovyote vile, ili Mwafrika abaki amelala. Yuko bize. Mimi nikafurahi juzi kwenye mambo ambayo yamenifurahisha. Nilifurahi juzi kuona TANESCO wamevunja mkataba na masimbioni hao. Unanielewa eh? Nikafurahi kweli yani. Yaani furaha ya Roho Mtakatifu kusikia yani watu wa TANESCO ule mkataba wa Symbion wameuvunja. Unagharimu mamilioni ya fedha ya Watanzania kila siku inakwenda Ulaya, wamevunja. Mimi nikaanza kuwaza, hii Symbion nyuma yake kuna Mama Clinton yuko pale, itakuwaje? Litatupata nini? Lakini nikasema moyoni mwangu, ningekuwa mimi mshauri wa rais, ningemwambia rais, wameenda kufungua kesi, waacheni wafungue kesi, walipeni hela zao. Afadhali kuwalipa mara moja kuliko kuendelea kuwalipa miaka 15. Walipe mara moja, achana nao. Kama kuna uhalali wa kulipwa, ni afadhali walipwe mara moja. Kwa nini wanategea pale? Unajua Marekani ana masabotage yule. Anategea pale ili kwamba aanze kuambia mataifa mengine, msiende kuwekeza Afrika, Tanzania ni hatari. Sisi tuliwahi kuwekeza mradi wa hivi hivi, tukadhulumiwa, tukafukuzwa. Kwa hiyo kuwekeza Afrika, Tanzania ni hatari. Anataka kufanya hivyo. Lakini na sisi tungepata utetezi, tungesema kuwekeza Tanzania sio hatari, lakini mkataba huu uliosainiwa ni mkataba wa kinyonyaji. Na tungewauliza mataifa ya Ulaya, kama nyinyi kama wazungu, sisi Tanzania tungekuja kusaini mkataba kama huu, mngekubali? Hizi article za mkataba hizi nyie mngezikubali? Sisi walio watasema serikali yenu imesaini. Tutasema walio saini ni viongozi wetu kwa sababu ya ujinga wao na mliwa corrupt, na tumewatoa kwenye mamlaka. Tumewaondoa kwenye mamlaka walio saini, na hela yenu tumewalipa. Ili kile kilimilimi, ule mdomodomo wa kuendelea kutusakazia, unajua Tanzania sio eneo zuri la kuwekeza Tanzania, tupige hesabu na wao walipe, nenda zao. Alafu sasa rais afungue macho kwenye kila mkataba. Ile mikataba inayofuata sasa, na ile mikataba 17 si 19 ile walio saini wa China siku moja, sijui mimi kuna nini jamani, sijajua, lakini mheshimiwa rais anatakiwa na kwenyewe apige torch. Mikataba 17 si 19 kwa siku moja. Yaani rais wa Kichina anaanguka tu chi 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 chi. Mtanisamehe wapenzi wa Rais Kikwete, mtanisamehe ndugu zangu. Lakini Rais Kikwete alikuwa rais special. Tuseme ukweli. The man was very special in a negative way. Yaani mikataba 17 siku moja. Yaani rais wa Kichina tunaona kwenye television tu anaanguka huu, wanakabidhiana na bila kuona kuna nini ndani. Anaanguka rais wa Kichina.
Wanapewa 17 si 19 siku moja. Ni ya kuhusu nini? Of course, my excellency, the last president was special. Very special. Nisikilize, mimi huwa sisemi uongo. Watu wafungue macho sasa. Ka kifua mbele sasa. Mwenye cha kurekodia na yeye afungue, washa sasa. Macho ya Afrika yanataka kufanya kazi yake sasa. Hobabu alikataa kuwa macho ya Afrika, mimi nimekubali kuwa macho ya Tanzania kwa jina la Yesu. Kila mtu akae kifua mbele sasa. Yani wale waliokaa kwa kuegemea kiti, hebu kaa hivi. Kohoa kohoa kidogo. Mwambie jirani yako washa cha kurekodia. Wewe unacho Washa. Hakikisha kitesti kama kinafanya kazi. Nimesema rais aliyepita alikuwa very special. Alikuwa special kwa nini? Ndani ya siku 60 Rais Magufuli yuko madarakani. Tayari amekamata makonteina 2000 mpaka 3000 na ushehe yanayotoroshwa bila kulipa ushuru. Aliyekaa miaka 10 hakuyaona hayo makonteina. Mpaka mtu wa siku 60 anaona. Kwa nini alikaa kimya? Tafasiri ya ukimya ni nini? Number 1, tafasiri ya ukimya. Silence means comfortable. Silence means permission. Silence means it is mine, don't touch it. I am simply defining what silence can be. Unaona eh? Mtu ameingia siku 60, amekamata makonteina 1000 na mpaka pato la taifa likapanda ndani ya mwezi mzima tukawa na trilioni 1.2.3. Mtu wa siku 60 ameyaona makonteina yale. Ina maana yule wa miaka 10 alikuwa hayaoni na hayajaanza kuingia wakati Rais Magufuli yuko madarakani, yalishaingia akiwepo yule mwingine, yalikuwa ya nani? Mimi sisemi, lakini silence means comfortable, silence means permission, silence means don't touch is mine. Kaa vizuri, bado nakuja. Kaa vizuri. Wale maloya mlio hapa mtanitetea. Kaeni vizuri. Cha pili, maana yake kwamba hayo makonteina eti hayakuanza kuingizwa ndani ya siku 60 Magufuli alipokuwa rais. Ndani ya siku 60 hazitoshi kuingiza makonteina 2000 3000. Hata hivyo mengine yamekamatiwa kwenye nyumba za watu, yalishakuja tayari wakati yule rafiki yangu akiwa rais. Tuseme ukweli. Msema ukweli mpenzi wa Mungu. Kweli ina maana yalitokea wapi? Polisi walikuwa hawajui? Usalama wa taifa walikuwa hawajui? Kwa nini walikaa kimya? Silence means it is mine, don't touch it. Wale usalama wa taifa walikuwa wanataka bila shaka. Wanataka mzee, kuna makonteina hapa. It is mine, don't touch it. Polisi wanasema mzee, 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 mzee. Definition ya silence.
Hayo ndiyo mambo ya hakika. Kama tunataka Tanzania mpya ije, haiwezi kaja Tanzania mpya kama vitu hivi viko ndani ya nchi, haiwezi kuja. Hata kama tungefanyaje, Tanzania mpya haiwezi kuja. Lazima vikanyagwe kanyagwe na vipondwe pondwe kwa jina la Yesu. Mbili. Hiyo ilikuwa moja, kuna 2, 3 na 4 na 5 mpaka 10 muda ukipatikana. Mbili. Rais Magufuli ameingia madarakani ndani ya siku moja, katikati ya siku moja na 100 akaona, unajua mafuta yote yanayokuja nchini yanakuja kwa meli. Hizi meli zimetengenezwa kama matenka. Kama unavyoona tenka za mafuta zinatembea na mafuta, meli zinakuja inakuwa na tenka la mafuta, na anayeleta mafuta anafika anapaki mahali. Mafuta yanaanza kutoka ndani ya hiyo meli, yanapitia kwenye mashine maalum. Ile mashine ni ya serikali, inatakiwa ihesabu lita ngapi zinaingia nchini ili yule anayeleta mafuta alipe kodi kulingana na lita alizoleta. Mashine hizo tangu miaka 10 zilikuwa zilishakufa, mpaka ndani ya siku 100 za Magufuli ndiyo mashine zikapona. Nani aliyeziua? Ina maana yule mtu aliyekuwa analeta mafuta akifika pale ni yeye mwenyewe anawaambia, bwana mle kuna yeye analita milioni 1 au lita 500,000 au lita 30,000, anawaambia nalita 2,000. Kwa hiyo ushuru unaolipwa ni sawa sawa na lita alizosema yule Mwarabu. Nchi imepoteza fedha kiasi gani? Alafu ndani ya siku 100 mtu Rais Magufuli akagundua, je, ndani ya siku 100 yule ndani ya miaka 10 yule wa miaka 10 hakugundua kwa nini? Alafu mimi naye mchukia yule wa miaka 10 unaniona mbaya. Hii ni kweli. Naye mchukia yule wa miaka 10 unaniona mbaya. Jambo moja ambalo Rais Magufuli lazima alishughulikie. Unanisikia vizuri eh? Unanisikia eh? Kuna watenda kazi walioingizwa, wani wafanyakazi kwenye serikali mbalimbali, maeneo mbalimbali, walioingizwa kwenye ubaya kwa sababu na yule mkubwa wao, ambao leo ndio tunawatumbua. Kwa mfano, huyu ndio mkubwa, anakupigia simu, wewe achia hayo makonteina, mimi ndio mwenyewe nitakutoa kazi. Unafanyaje? Unaachia. Anapofika mtumbuaji, huwezi kusema niliambiwa na bwana mkubwa, unaulizwa barua iko wapi? Barua iko wapi? Ule waraka wa kuruhusiwa na bwana mkubwa uko wapi? Maskini mkurugenzi hana barua, aliambiwa mdomoni na yeye akaogopa atafukuzwa kazi, maana mambo hayo yalikuwa kila mahali. Yalikuwa kila mahali. Na niambia hilo jambo ni la hekima fulani hilo. Yalikuwa pote, yani kila mahali, yani kila mtu. Mpaka ukafika wakati wapiga dili Tanzania ndio wenye akili kuliko wenye kufata njia za halali. Ikawa ni mila kabisa. Unaambiwa jamaa alikuwa TRA miaka 5 tu ana nyumba 7, lakini yule jamaa yangu mpumbavu amekaa miaka 10 ana kijumba kidogo. Wale wezi wakaonekana wa maana. Kuna mambo ambayo kwenye hekima lazima kuiangalia kwa makini sana, kwamba kama baba yako ameoza, wanafamilia mtafanyaje? Of course kuna wanafamilia ambao ni imara, yakiambiwa na baba yao lililo baya anasema hapo hapana baba, nifukuze. Kwa hiyo wakurugenzi wengine na waratibu wengine na mameneja wengine walitakiwa kusema hakuna mzee, hiyo si sawa, nifukuze. Lakini ile nguvu ya kusema hivyo walikuwa nayo. Je, pia walikuwa wanajua kwamba atakayefuata baada ya huyu akija anafanana na huyu itakuwaje? Kwa hiyo wale unaowapiga viboko lazima ujue walikuwa na woga, nikikataa itakuwaje? Ndiyo, ninaweza nikakataa nikitegemea kwamba huyu amebakiza miaka 4. Je, atakayefuata akiwa na uhusiano na yeye mzuri? Angefuata membe ingekuwaje? Umekataa akaja membe sasa. Mimi nasemaga ukweli tu. Na matatizo yangu mimi ni kwa ajili ya kusema ukweli na nayafurahia.
I always say, a warrior is a man. A warrior is not a man who know how to make missiles. A warrior is not a man who know how to shoot arrows. A warrior is not a man who is prepared for war with the tankers and an air force. A warrior is a man or a woman who is ready to die for what he or she believes. Shujaa sio yule mwenye mizinga. Shujaa sio mwenye uwezo wa kutengeneza vifaru. Shujaa ni mwanaume na mwanamke aliye tayari kuyafia yale anayoyaamini. Mitume wote walikufa kwa sababu ya imani yao. Huo ndio ushujaa. Haleluya. We will die anyway. Hata hivyo tutakufa. Tofauti ni miaka. Aliyekufa na miaka 7 na aliyekufa na miaka 100, tofauti ni miaka, ila wote mmekufa. Na baada ya miaka milioni 1 kwenye umilele, ile tofauti hata haionekani. It is very negligible. Kwa hiyo ndiyo maana nataka mimi tujenge Tanzania ya kweli. Tanzania ambayo inaona kabisa Bwana, hawa watu wetu waliharibiwa kwa sababu utaratibu wa nchi wa yule jamaa ulikuwa kama hivyo tena. Vasco da Gama wa Tanzania. Wewe rais wa nchi unakaribishwa Australia ukapokee PhD. Kwa nini wasije hapa wakupa PhD hapa? Kwa hiyo mimi nataka kuwatia moyo. Ile 3 na 4 na 5 na 6 na 7 niache kwa sababu ya muda wangu. Lakini nataka kusema hivi, wewe ndio macho ya Mungu, wewe ndio macho ya Tanzania. Anza kuyaona mambo hayo kwa jina la Yesu. Of course kuna watu ambao wamekoseshwa na yule wa zamani. Amewakosesha watu wengi. Kwa sababu watu wengi walijua Tanzania ndio ya namna hiyo. Na mimi nasema kweli, Mheshimiwa Magufuli, kama unataka kutumbua kweli, anza na yule aliyepita. Kama unataka kutumbua kweli, anza na yule aliyepita. Kwa sababu yeye ndio baba wa yote. Baba wa uzembe, baba wa uvivu, baba wa kusafiri sana, baba wa makonteina, baba wa mafuta, baba, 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 ndio baba wa yote. Ndio baba wa watu. Watu walianza kuibiwa, yaani una nyumba yako inaibiwa, unaona mbele ya macho yako hivi, baba wa vyote huyo. Kama ni ndugu yako utaniwia radhi. Lakini ndio hivyo sasa, ulikuwa unapenda kuibia wengine, unatoka mara penye pawa, unakong'otwa mpaka siku ya kwenda kaburini. Sasa hebu sema mimi wewe, yani wewe, sema mimi ni macho ya Mungu kwa jina la Yesu. Popote pale nilipo nitasimama kwa ajili ya Mungu, nitazungumza kwa ajili ya Mungu, nitasikia kwa ajili ya Mungu, nitaona kwa ajili ya Mungu. Isitokee tena, isitokee tena. Amen. Na mimi kwenye ulimwengu wa roho nataka kufuta kanuni. Natengua kanuni. Nisikilizwe. Tulishazoea kwamba baada ya miaka 10 anakuwa rais Mkristo au Mkristu, na baada ya miaka 10 anakuwa rais Muislamu. Si ni mila jamani, eh? Haiko kwenye kanuni wala nini, mila ni utamaduni wa kuheshimiana kwa sababu ya makundi makubwa ambayo yenye imani Waislamu na Wakristo ndio wengi Tanzania. Baada ya miaka 10 Muislamu, baada ya miaka 10 Mkristo. Lakini ikifika miaka 10 hakuna Mkristo anayefaa, baadaye tuendelee na Mkristo mpumbavu kwa sababu ni zamu yao, ni afadhali Muislamu aendelee. Narudia tena, baada ya miaka 10 tumeshazoea utamaduni kwamba miaka 10 ni Muislamu, miaka 10 ni Mkristo. Lakini baada ya miaka 10 kama rais aliyeko madarakani Muislamu, hakuna Mkristo anayefaa, tusiwape Wakristo wakati zamu hiyo Wakristo wote hawafai, tumpe Mkristo mpumbavu eti kwa sababu ni zamu yao. Ni afadhali Muislamu mwingine kama anafaa aendelee.
Wanaokubaliana mimi nisikie amen. Vile vile akiwa rais Mkristo amemaliza miaka 10 yake, kama hakuna Muislamu anayefaa na Waislamu waliopo hawafai, ni afadhali Mkristo aendelee kuliko kuwa na Muislamu mjinga asiyefaa atupeleke pabaya tena. Anayekubaliana na mimi sema amen. Mwangalie jirani yako afu cheka kwanza. Hizi zamu zitatufikisha pabaya. Kwa sababu utakuta Muislamu mzuri anatawala vizuri, kiongozi mzuri, amemaliza miaka 10, halafu anamaliza muda wake. Kuna Muislamu mwingine anafaa, ni kiongozi mzuri, yuko safi, eti kwa sababu tu ni zamu ya Wakristo na upande wa Wakristo kwa wakati ule Wakristo wote wanaoweza kuwa rais wote wajinga wajinga, eti tuchague mmoja wa wajinga eti kwa sababu ni zamu ya Wakristo na wote ni wajinga. Anayesema hapana aseme hapana. Nakuja. Miaka 10 ya Wakristo kama ilivyo, miaka 10 ya Magufuli imekwisha, amemaliza vizuri, eti kwa sababu ni upande wa Waislamu. Tukaangalia kwa Waislamu, hakuna Muislamu anayefaa, ni Waislamu wote wajinga wajinga, hawana hadhi ya kuwa rais. Nasema sio wajinga, lakini nasema hawana hadhi ya kuwa rais. Eti tuchague mjinga mmojawapo awe rais kwa sababu ni zamu yao. Ni afadhali tuendelee na mwingine hata kama ni Mkristo, kama ana akili ya kuwa rais. Anayekubali sema amen. Washauri wa Rais Magufuli mlio hapa, nisikilizeni vizuri. Mimi nilikuwa sipendi CCM kufa mtu. Nilikuwa naichukia CCM kama ninavyomchukia shetani. Kwa nini? Kwa sababu ya watu kama hawa. Ndani ya CCM kulikuwa na watu wazuri na wamo mpaka leo wazuri sana. Lakini kwa ajili ya watu kama hawa kuruhusu makonteina, kuruhusu mafuta, ndio watu wakachukia CCM vibaya mno. Kwa hiyo kama mtu alikuwa anajua si hatuipendi CCM, hatuipendi kwa sababu ya hawa mabwana hawa. Lakini unaona Magufuli ameingia siku chache, tumepata matumaini. Tumeona ndani ya mzoga asali imetokea. Tumeona matumaini kabisa. Ni kweli tumeona matumaini. Kama unataka kutuua tuue, tumemaliza mambo ya kusema. Baada ya kusema akafa. Sasa ameshasema, maneno yapo, yamerekodiwa, yataendelea kuwepo tu. Amekufa angali ananena. Sasa tunataka tuombe kwa dakika chache. We want to pray. Kila nikwambia usimame nasikia nakasirika tena. Wacha Roho Mtakatifu, imetosha. Unajua dhiki nyingine alizonazo mtu zinaletwa na watu walio kwenye mamlaka wakitenda vibaya. Unaona alivyotenda vibaya yule baba, kumbe kulikuwa na uwezekano wa kupata shule bure mpaka form 4. Ulikuwepo uwezekano. Unaelewa? Kumbe ulikuwepo uwezekano wa kusoma bure mpaka form 4. Tulionyeshwa haiwezekani. Leo hii kule kijijini, kijiji kizima kinasoma. Yaani kijiji kizima kiko kinakwenda, yani wengine hawana viatu lakini ndio twende. Kinakwenda shule. Kwani mimi nilisoma na viatu? Mimi nilisoma sina viatu. Lakini nimesoma. Mimi sikuvaa viatu kuanzia darasa la kwanza mpaka la 7, na wao wasome vile vile lakini waende shule. Kijiji kizima, kumbe ilikuwa inawezekana. Sasa kila kata iwe na hospitali. Ikiwezekana kila tarafa, kila kata iwe na ambulance. Unaona, kila kata iwe na nini? Na ambulance. Wale wagonjwa wa maisha ya chini na wao wawe na uwezo wa kuita ambulance. Kwa sababu ambulance inaitwa na wakubwa wakubwa, yani kila kata kuwe na ambulance chini ya kata, na kila tarafa inakuwa na zimamoto. Kuliko zimamoto inatokea Magomeni fire inakwenda kuzima wapi? Mbezi mwisho, na msururu upo.
Lakini unaona sasa tupige hatua, tarafa ya Magomeni ina zimamoto yake, tarafa si ya wapi zimamoto na kata na nini na nini. Kila hata wale watu wa ngazi ya chini na wao wanaanza kuita ambulance ya kata. Ambulance ya kata shilingi ngapi? Milioni 25, 30. Ambulance ya kata, mtu ameumia mguu, piga simu hapa nitatoa 10,000, anatoa mafuta. Hayo yote yanafanya nini? Yanawezekana chini ya mbingu. Unanielewa? Piga makofi bwana. Jamani, mimi nashauri wale wasaidizi wa Mheshimiwa Rais myabebe haya, myafanyie kazi. Inawezekana. Kila kata, yani kila kata kwenye ofisi ya kata kuna ambulance. Ndani ya kata hiyo mtu akianguka na bodaboda kuna ambulance ya kata. Kila mtu awe na namba ya kata ya ambulance. Bwana, nimeumia hapa. Mwananchi wa kawaida anatoa 10,000, huyo ameshafika Muhimbili. Unaiona pyo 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 inapita pale pyo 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 pyo, lakini unaiangalia haiya. Leo ukiona ambulance ni Moi, Mwananyamala, Tumbi, Bagamoyo, Temeke. Tunatakiwa tuone, unaona ambulance inakimbia hapo, ukiangalia vizuri unaona kata ya wazo hili, unaona kata si ya Salasala, unaona kata zinapita zinakwenda. Jambo hili hata linapotokea janga la kitaifa, kuna tetemeko mahali, kuna moto umewaka, hizi ambulance ukiziita maelfu ya ambulance yanakuja kufanya evacuation. At the same times wananchi wa hali ya chini wale wamepata ambulance. Nakupa maono haya, mimi sio mwanasiasa, nakupa maono. Maono yanapatikana bure, haya chukua. Ukitumia ambulance utatumia hela chache kuliko utakazotumia kwenye kampeni. Ukitoa bilioni 2 zinatosha ambulance kata zote za Dar es Salaam. Na unajipatia ujiko, unahutubia na kuhutubia. Jamani, nawapenda wananchi wa hali ya chini. Nimeamua kila kata. Zamani watu wakubwa wakubwa tu walikuwa wanapenda kuagiza ambulance. Sasa hivi kila mwananchi utaagiza ambulance ya kata. Tena ukitaka kukomesha, niambie mimi nikupe madereva wa ambulance. Hawali hela ya mtu. Wa ufufuo na uzima na waapisha. Kwa jina la Yesu, ukimtoza mwananchi zaidi ya kile ulichoahidiwa, piga magoti, unafariki dunia. Nasema amen. Hali cha mtu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Kwa nini nimesema hayo? Sisi ni macho ya kanisa. Sisi ni macho ya kanisa. Sisi ni masikio ya kanisa. Nini tena huyo? Ana vibwengo vya kuzuia maendeleo ya nchi. Bwana mkamateni hapa, si anatembea kama nyoka huyo. Hata naongea mambo ya nchi mtu anapandisha pepo. Ana vibwengo vya kuzuia nini? Nini? Vya mafuta eh? Hebu inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, ninakuomba nipe akili kwa damu ya mwanakondoo. Nakuomba nipe akili. Shusha mikono. Moyoni mwangu nasikia kilio hicho kwamba unaona sasa hivi ukienda Moi, watu wengi walio Moi wamevunjika mifupa kwa sababu ya kuanguka na pikipiki. Na wale wanaovunjika na kufika Moi ni wachache ukilinganisha na wale wanaokufa baada ya kuanguka kwa sababu ya kushindwa kubeba kwenye ambulance kuwahi. Lakini jaribu kuanza, kata ina ambulance yenye full, ina oxygen, ina resuscitation machine, ina monitor, ina kila kitu. Na hivi vitu kuvipata havihitaji fedha. Ukienda kwa Wajapani, hebu mwambie anayehusika mimi aniandikie barua. Aniandikie barua, Gwajima umeruhusiwa kukusanya ambulance za mkoa wote za kata yote ya Dar es Salaam. Mimi namletea ambulance za kata yote namletea. Hatoi hata shilingi moja. Hatoi hata shilingi. Ni kwenda kuambia tu wa Japan, si wana magari. Bwana wewe gari moja, wewe kata ya Boko, wewe kata ya Wazohili, wewe kata ya Magomeni. Kuwapata 120 ni rahisi. Ambulance zikaja hapa. Unajua, I don't know what people are thinking, but impressing the citizen takes very, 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 it is ni wisdom kidogo. Watu wanaishi yani. Kuna wale watu atapata mtu tatizo usiku, anaita kata.
Na kunakuwa na afisa wa kata. Kwa mfano kuna maafisa wa kata, maafisa wa afya. Unaelewa? Maafisa wa afya wa kata kwa sasa hivi ni kuangalia vyoo. Mmechimba choo, ndio kazi yao. Mmechimba choo, hapa ni pasafi. Lakini maafisa wa kata, ile ofisi ya afya na mazingira ya kata itakiwa kwa sasa wana nesi mmoja hapo ambaye anakuwa yuko kwenye ile ambulance ile. Anaweka, yani mtu akipata ajali tu anawekewa maji mara moja hapo. Anawekewa monitor mara moja hapo. Tayari anafika, wananchi wanafurahi. Na unamnyang'anya Lucifer, anapenda maisha yapotee. Utamnyang'anya damu inayokwenda kuzimu kwa sababu ya watu kupata ajali. Utamnyang'anya. Inua mikono yako juu. Sema maneno haya kwa jina la Yesu. Mimi ni macho ya kanisa kwa damu ya Yesu. Ninaagiza kuanzia leo, Mungu amsha moyo wangu ili niyaone mambo haya kwa damu ya Yesu. Nitumie kama chombo cha amani yako kwa damu ya Yesu. Nitumie kama chombo cha amani yako kwa damu ya Yesu. Amen. Ninaamua kutuma malaika kwa damu ya Yesu. Ninawatuma malaika sehemu zote za Tanzania, malaika wa kufanikisha njia kwa damu ya Yesu. Leo kila mtu atajiweka wakfu kuwa macho ya Mungu. Mahala popote ulipo kwenye ofisi yako, we ndio macho ya Mungu, we ndio macho ya kanisa. Utaona uovu utasema acha. Utaona ubaya utasema hakuna hiyo. We ndio macho ya kanisa. Hebu inua mikono yako tumwabudu Bwana kwa maneno haya. Baadaye kila mtu atakwenda kuomba, utakwenda kumwambia Bwana, nataka kuona, nataka kuwa macho ya kanisa. Kanisa likikosa macho itagharimu tena kizazi kimoja, miaka 40 kwenda kuona uamsho. Kama Mungu anataka kukutumia wewe leo, ukikataa kuwa macho, Mungu hana mbadala, atasubiri watoto wako ili awatumie wale baada ya miaka 40. Hobabu akaambiwa na Musa, twende pamoja nasi, akasema siendi. Inua mikono yako juu, tuimbe wimbo huu hapa. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama ulivyo, nyota nguru mo vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwe. Sema tena, Bwana Mungu nashangaa kabisa. Bwana Mungu nashangaa kabisa nikitazama kama ulivyo, nyota ngurumo, nyota ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo uwe. Oh, roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Nikikumbuka, nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwa afe azichukue dhambi zetu, afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu. Roho yangu, roho yangu Adamu, ili mfanye biashara na mimi. Malaika mliogeuka kuwa binadamu, mpate mahusiano ya kibiashara, ya kikazi, ya kimaisha na mimi. Ninawafyeka kwa damu ya Yesu kila malaika aliyevaa umbo la mwili, malaika wa giza, ninakuteketeza kwa jina la Yesu. Ninatuma malaika Natuma malaika, natuma malaika wa kufunga minyororo, awafunge minyororo kwa jina la Yesu. Hebu anza kuomba sasa, anza kuwafyeka na kuwapiga. Tuma malaika wa kufunga minyororo awafunge malaika wote wachafu, majini, majoka, mizimu iliyovaa maumbo ya watu. Yandulu na makeparatatama pia masunduru na makaparababa. Omba kwa bidii, waamuru malaika wote wachafu waliovaa maumbo ya watu wasambaratishe kwa jina la Yesu. Yanduru na miratetepe pia masundu na mamaratete peria masandala bababa peria maseteke mera mama peria maso. Sambaratisha, sambaratisha kila malaika mwovu aliyevaa umbo la mtu, sambaratisha. Hiria baba baba kule bondeni, sambaratisha, sambaratisha. Paza sauti yako. Rinduru na mama peria masababa. Kuna malaika, kuna jini aliyevaa umbo la mtu ili akae nyumbani kwako. Kuna jini aliyevaa umbo la mtu ili afanye ubia wa biashara na wewe. Kuna jini aliyevaa umbo la mtu ili umuoe.
Wa kukuondoa kwenye mabaya, mabaya yaliyokuotea. Imeandikwa, amekuja kwa njia moja, lakini atatawanya kwa njia saba. Na waamuru wale wote malaika wa kuzimu waliokuja kwa njia moja ili wakuangamize, waliokuja kwa njia moja ili wakuharibu, na mtuma malaika akutoe kwenye mabaya, akutoe kwenye kansa, akutoe kwenye ukimwi, akutoe kwenye umaskini, akutoe kwenye ujinga, akutoe kwenye shimo, akutoe gerezani. Na mtuma malaika wa kutoa gerezani katika jina la Yesu Kristo. Aliyewekwa gerezani, ndoa iliyowekwa gerezani, kampuni iliyowekwa gerezani, moyo uliowekwa gerezani, uso uliowekwa gerezani, kwa maana imeandikwa, watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana okoae, wala hapana asemerudisha. Nami namtuma malaika, natumia sheria ya kutumia malaika, namtuma malaika wa kutoa gerezani yakapaa.
Hebu inua mikono yako juu sasa. Nataka kuomba. Ninaamuru kwa jina la Yesu. Nimesema malaika wa giza wakati mwingine wanavaa maumbo ya mwili ili wakutane kimwili na mtu ili wachukue nyota yake. Wanachukua tumbo la uzazi, wanachukua mirija ya uzazi, wanachukua sperm za mwanaume ili awe na tatizo la sperm count. Malaika wanaingia kwenye ulimwengu huu wetu, wanakuwa binadamu ili wakutane na mtu kwenye usingizi, anaota, anakutana kimwili, wachukue nyota zake. Kuna watu ambao nyota zao zimechukuliwa na zinatumiwa na watu mahali. Na uko hapa leo kwenye nyumba hii, leo natoa amri, amri, amri. Kuna mwanaume, kuna mwanamke hapa, kuna binti hapa ambaye ulizaliwa una nyota, ulizaliwa unang'aa. Naona hapa ulizaliwa una nyota, lakini kuna mambo yametokea, nyota yako wameichukua. Ninaamuru kwa jina la Yesu na kuapisha, ewe jini uliye ndani ya mtu huyo, umechukua nyota yake. Sikia sauti hii. Ninaacha kuongea na binadamu, ninaongea na majini walio ndani ya watu ambao nyie mmetumwa kuchukua nyota. Mmechukua nyota ya huyu mama, mmechukua nyota ya huyo baba, nyota ya biashara, nyota ya kazi, nyota ya ndoa. E jini, tembea kuja mbele, tembea kwa jina la Yesu. Ewe jini uliye ndani ya mtu, tembea. Amri ni kutembea, amri sio kupiga kelele, amri ni kujulikana na kutembea. Njoo, tembea kwa jina la Yesu. Yanda kapase papa. Hii ni amri kutoka ndani ya ufalme. Kila jini aliye ndani ya mtu, na kuagiza ewe jini uliye ndani ya mtu, mwache huyo atembee, tembea. I say walk, run, kimbia kwa jina la Yesu. Ninaamuru jini uliye bondeni, jini uliye bondeni, wewe uko ndani ya binti huyo, uko ndani ya mwanamke huyo, umechukua nyota ya ndoa, umechukua nyota ya kazi.
Shetani, majini, mapepo, vibwengo, mliingia ndani ya mtu huyu kwa ajili ya kuiba nyota. Ninawaagiza kuanzia sasa, toka ndani yake sasa kwa jina la Yesu. Nawaagiza toka ndani kwa jina la Yesu Kristo. I command you, come out now in the name of Jesus. Come out now. Now I say come out now. Na uamuru mtoke ndani yao sasa. Jini, joka, mizimu, vibwengo, majoka, simba, mwarabu, jini wa kila aina, ninakuamuru mara moja, toka ndani yake sasa hivi, toka, hama. Na wale uliowachukua nasema njoo. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia akili yake. Achia moyo wake. Kwa jina la Yesu. Na uamuru wa RP na AP. Fungua watu hao sasa. Kwa jina la Yesu. Irandolokoposepere mama. Fungua kwa jina la Yesu. Usikae ndani yake tena. Kuanzia leo usikae ndani yake tena. Rejesha tumbo lake, rudisha akili yake, rudisha moyo wake, rudisha uso wake, na usiingie ndani mwake tena. Na yule uliyempeleka bondeni, shimoni, mrudishe kwa jina la Yesu. Watu wote sema njoo. Sema tena njoo. Sema mara nyingine njoo. Hebu msikie mtoto huyu hapa. Mtoto unaitwa nani?
Naitwa Suzana Godfrey.
Ulikuwa wapi Suzana?
Nilikuwa kwa mama mmoja anaitwa Mama Fujo.
Ulikuwa kwa mama mmoja anaitwa mama nani?
Mama Fujo.
Mama Fujo.
Ndiyo.
Wa wapi?
Wa Morogoro, kijiji cha Tuliani.
Alikuwa amekuweka wapi?
Aliniweka sehemu za siri
Kwa nini
kwa sababu nyota yangu kali, kwa baadaye nitakuja kupata mafanikio. Ndo akaona ni bora nifiche sehemu za siri toka niko darasa la 4.
akakuficha sehemu za siri? Apigwe! Apigwe! Sema tena njoo. Unamfahamu huyo mama? Unamfahamu ukimwona?
Ndio namfahamu.
Anaishi wapi?
Anaishi Tuliani,
Tuliani sehemu gani?
Morogoro.
Anafanya kazi gani huyo mama?
Anauza pombe.
Alikuchukua?
Alinichukua toka darasa la 4 na mamangu mkubwa keshamchukua msukule.
Kwa nini aliwaweka huko? Kwa nini?
Sijajua, na ameniambia hivi nikisema atachukua familia yote.
Amesemaje?
Anataka tuchukue familia yote.
Na wewe unakubali awachukue?